Nimekuita hapa, nataka nikuage.
Dori mpenzi wangu, uniage? Unataka kwenda wapi? Na mbona umekuwa ghafla?
Ninapotaka kwenda wewe hapa kuhusu. Unachotakiwa kujua mimi nasafiri.
Sasa mama, ukiondoka utaniacha na nani? Kumbuka mimi ninachokifanya kila kitu ni kwa ajili yako. Utabaki na nani kipenzi changu? Usiende tafadhali.
Wewe ni mtu mzima na imani kila kitu nakifahamu. Na vipi ningeondoka bila kukuaga?
Tafadhali. Nimekunasa kulimbo, tafadhali usiondoke, na kuimbia kanyimbo, please don't go. Dori, please, nakupenda, usiniache, usiniache Dori.
Ataniambia tu, lazima niambie. Ataniambia kwamba hili shamba nilimuuzia lini mimi.
Nani huyu naye? Ah, karibu bana, geti iko wazi hapo.
Odi bwana. Hivi wewe Mambwanga, mimi nimekukosea nini? Mbona una roho ya uchonganishi? Unapata faida gani kunifanyia mambo hayo?
Machuza, njoo taratibu. Kwanza umepewa kibali na nani kunikoromea mimi? Hujui hapa kama niko kwangu?
Mambwanga, ujue kwamba mimi sikuogopi kwa lolote, halafu wewe ndio mchokozi. Mambwanga, mimi naomba nikuulize swali. Hiyo biashara ya shamba tuliifanya lini mimi na wewe, kiasi kwamba unatoka hadharani unajitangaza kwamba lile shamba ni la kwako?
Tatizo lenu maskini, mna tabia ya kusahau. Mkila mkashiba, mnasahau hata kushukuru. Ina maana zile pesa nilizokupa zilikuwa ni za nini?
Pesa? Pesa gani hizo ulinipa? Zile za advance au?
Advance au tulimaliza kabisa mzee? Pale tulimaliza biashara kabisa.
Jamani, hivi shamba lote lile kubwa unaweza kununua kwa kiasi kile?
Unamaanisha zilipelea? Kwani zilikuwa shingapi?
Kweli sikuzihesabu, lakini nilipozichukua nilienda tu nikafanya matumizi ya nyumbani, lakini hazikuwa nyingi kiasi cha kuweza kununua shamba lile. Naomba unihurumie Mambwanga.
Haya, mpaka sasa nani anamdai mwenzake? Na kama unaona nilikupunja, nirudishie pesa zangu ukachukue shamba lako. Haya, toka kwangu. Nasema hivi, toka kwangu.
Mambo, usifanye hivyo. Mdogo wangu anataka ende shule kupitia hilo shamba.
Hivi haunielewi? Nasema hivi, toka kwangu.
Oh baby.
Lazimisha lazimisha hela, unalazimisha nini mara nini, nakuja kwa hasira hapa kama vile umekuja kupigana tena wewe.
Haya bwana.
Yaani watu wengine bana, na sikumbuki nilikuwa namsoma nani, sijui Barcelona, sijui Chelsea, shaliharibia kabisa kila kitu.
Sikiliza.
Ah.
Ahadi ni nini? Ni neno
Unakuja na masira hasira yako hapa, hela nimekupa tayari, shangia mkenge wewe. Hey, na utanielewa.
Linalofunga watu kwa uaminifu, ikitimiza huleta furaha isiyo na mwisho.
Wewe.
Ahadi ni daraja la Oh baby, yeah, so promise.
Debora, umeamkaje? Ni mara ya pili sasa tunakutana, japo mwanzo uliondoka bila kuniaga, lakini usijali kabisa, mimi nilishakusamehe. Na ninajua kichwani mwako una maswali mengi ya kujiuliza juu yangu, lakini unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kitu kimoja tu. Chukua chakula ule, ukishiba nitakujibu kila kitu unachojiuliza kichwani mwako.
Sina njaa mimi, naomba unifungulie mlango mimi niondoke. Hivi nishakukosea nini mpaka unafikia hatua ya kuniteka?
Debora, calm down mama, calm down Debora.
Unataka nini kwangu?
Nimekwambia huu sio muda wa maswali, ni muda wa kula. Hebu naomba ule chakula kwa usalama wa afya yako.
Sitaki kula, nataka kuondoka. Nifungulie. Mbona unakuwa hivyo? Alafu kumbe wewe ni jambazi. Sasa nitahakikisha na kutia mikononi mwa sheria ili ukajibu tuhuma zako.
Debora, kula. Chakula ni uhai na njaa inaua.
Uwe makini na promise. Ahadi njema huleta utulivu wa nafsi. Ahadi mbaya huleta maumivu yasiyoisha. Usiahidi usichoweza kutimiza, maana mwisho wake huleta kilio. Tuwe makini na promise.
Shikamoo.
Marahaba. Hebu kidogo nikuulize. We binti, hivi wewe si ulifaulu kuendelea na masomo? Mbona haujaripoti na badala yake unafanyishwa kazi kama punda?
Ni kweli nilifaulu tena kwa alama nzuri, lakini kutokana na kipato cha kakangu ameshindwa kunipeleka shule.
Oh, pole sana Naomi. Mimi nimeguswa sana na swala lako na kuahidi Mimi nitakusaidia.
Kweli mzee?
Ndiyo.
Asante sana. Mungu akuzidishie kwa moyo wako wa huruma.
Amina. Sasa nenda ukaongee na familia yako. Mimi ninapotaka kumsaidia mtu nataka niwe karibu yake, yale anayotakiwa kuyafanya niwe nayaona kwa ukaribu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ninamaanisha kuwa utoke kwenu uhamie kwangu ili niweze kukusaidia vizuri. Sawa Naomi?
Sawa, hilo halina shida. Ila nilikuwa naomba muda nikaongea na kakaangu, akiniruhusu basi sawa, haina shida, mimi nitakuja.
Basi ufanye haraka, si unajua wenzio walishafika mbali. Uwahi usije ukafeli mitihani.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, uwe na siku njema.
Ahadi za uongo huwafanya watu walie. Ukichanganya ahadi na tamaa, mwisho wake mara nyingi ni majuto.
Huyu
Ukichanganya ahadi na usaliti,
ameshanasa hawezi kuchomoka kwenye huu mtego. Huu ni wenyewe, huu ni kabambe.
Lakini ukiahidi kwa moyo wa kweli, utajenga amani na furaha, na watu watakuamini daima.
Ashauingia huyu.
Dori, nilijua utachelewa hata kidogo, kuta angalau nimeivisha fuke tunakula.
Kwa nilionayo moyoni, sitakiwa hata kuchelewa kwa sekunde.
Unaweza ukaniambia shogangu, ni yapi hayo yaliyokupata?
Lucy, hivi unajua Davo yuko serious na swala la kunioa, alafu mimi ndio kabisa sina hata mpango naye.
Wewe tena, ni kipi hicho kinakufanya usiolewe naye?
Kwa kweli moyo wangu hauna amani juu ya mapenzi yetu na hofu kubwa juu ya huyo mshangazi wake.
Si alisema atamwacha huyo mshangazi wake kwa ajili yako, au kuna kilichobadilika?
Hakuna kilichobadilika, moyo wangu hauna amani. Kwa nini nilazimishe kitu kisichowezekana? Bora niachane naye, niendelee na maisha mengine, nitapata hata mwingine. Kwani lazima yeye?
Dori, mimi ni nani nipinge? Kama umeamua mwenyewe sawa.
Na hapa najua nimesafiri kiuhalisia kabisa, sina sehemu yoyote ninapotakiwa kwenda, lakini sitaki kuwa karibu naye tena. Sasa nikae na mtu wa kuniumiza moyo wakati mimi bado mtoto mdogo, nihangaike na mtu mzima? Hapana, siwezi.
Haya mapenzi bwana, bora yangu mimi.
Bora bora yako ipi? Wewe unaona wewe na Choba mnaendana?
Umeongea Choba, umenikumbusha kitu shogangu. Yaani hapa nina msala. Chadi ananitafuta kwa udi na uvumba.
Kwa udi na uvumba? Kwani umemfanya nini Chadi?
Debora ana siku haonekani nyumbani. Kwa Chadi anaamini kwamba anahusika kwenye upotevu wa mke wake.
Shoga yangu nakujua. Yaani nakujua vizuri sana. Mtu hawezi akakutilia mashaka kama hakuna jambo linaloendelea.
Basi nilijua shoga yangu hata utanisapoti. Kumbe nao ndo wale wale. Hapa msala ninao leo mimi. Ila hili jambo siwezi nikaliacha lipite hivi hivi. Nitapambana nifahamu Debora yuko wapi. Kikubwa na pafahamu pa kuanzia.
Sawa, ila mimi leo jioni najisikia kutoka. Vipi, tuweza tukatoka wote?
Sawa.
Basi Lucy jiandae, na kuhusu bili niachie mimi.
Ah, shoga yangu, inaonekana huu mtoko umeupania.
Chezea doli wewe.
Choba, Hivi kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapo kwenu ambacho mimi sikifahamu?
Lucy mama, hamna kinachoendelea pale kwetu zaidi ya mimi kukupenda wewe. Kwani kuna kitu gani umekisikia?
Choba, wewe na Gusa kuna kitu gani mnachokifahamu juu ya upotevu wa Debora?
Wewe Lucy, wewe koma. Hata sasa mapenzi nayaweka pembeni, naingia kwenye habari ya kutetea kibarua changu mimi. Hakuna kitu chochote tunachokijua kuhusu Debora. Halafu wewe mbona unapenda kufanya kazi zisizo kuhusu? Kwa nini?
Choba, hata uongee kwa kufoka, huwezi kuficha ukweli, na uso wako dhahiri unaonyesha kuna kitu unakifahamu na unanificha.
Hivi Lucy, una nini wewe? Au nikugonga rungu ya kichwa akili kukae sawa? Eh? Wewe unakuwa una adabu, unachezea mamba kwenye mto. Wewe pumbavu nini? Au nikuweke?
Choba, unanipenda
tena sana. Mbona hili liko wazi na hapa anaongea kwa upole, kwa maana sitaki kukupoteza wewe eh? Umenielewa mpenzi Lucy?
Choba, hata mimi nakupenda. Je, wewe upo tayari kumwona mwanamke unayempenda anapotea na haujui wapi anapotelea?
Hapana, siko tayari, siwezi kuruhusu hilo, na atakayesogea mbele yako Mungu ni moja tu.
Sawa. Sasa naomba uniambie, Debora yuko wapi?
Nimeshinda kukaza mbele ya mapenzi. Hata Samsoni alishindwa. Je, mimi nani?
Huu ni muda wangu wa kumpata Chadi sasa. Debora, huwezi kunizuia tena, na hapa inabidi nifanye mpango Debora afe kabisa.
We Debora, wewe unadhani unamkomoa nani kwa kushindwa kula? Yaani kikubwa hapo unajikomoa wewe, unajiumiza mwenyewe na afya yako. Hebu acha ujinga bana, chukua chakula ule.
We mzee, naomba uniache huru, nataka kwenda kwa mume wangu, na sijui ni kwa nini unaendelea kunifungia humu ndani.
Ni kweli kabisa, mimi nina makosa, lakini hata wewe una makosa tena makubwa sana. Kwa kukataa kula, ni wazi kabisa hautaki kuishi. Sasa kama ukifia humu ndani, wewe si utaniletea mada kesi humu ndani eh? Hebu imagine mtu siku mbili haujatia kitu chochote tumboni. Hebu jikaze bwana, kula ili uiokoe roho yako.
Siwezi kufanya kitu chochote hapa, naomba unifungulie niondoke. Alafu siwezi kula kwenye kamba kama mbuzi. Na ni kwa nini umeniteka?
Unataka kujua? Sawa Debora, mimi hapa ni tajiri, ninamiliki vitu vingi sana tena vya thamani, lakini kuna kitu bado sijapata, na hayo ndo mapungufu yangu. Debora, Kwa taarifa yako, ninahitaji kuoa na mwanamke ninayepaswa kumwoa ni wewe.
Hivi wewe unajielewa kweli? Unawezaje kutaka kuoa mwanamke ambaye ameshaolewa tena kwa kumlazimisha?
Ahadi za uongo huwafanya watu wali.
Debora, unafanya nini? Unawezaje kukataa kuolewa na mtu tajiri kama mimi? Unayafurahia maisha ya kimaskini maskini haya unaishi huko mtaani?
Lakini ukiahidi kwa moyo.
Sasa naomba unisikilize. Usiposhindwa kufuata sheria na taratibu zangu za humu ndani, oa, nitakuua tena kabla ya hiyo ndoa yenyewe. Ndio utajua kuwa Mr. Salt mimi ni mafia, mafia iliyoshindikana.
Wapo waliojengwa na ahadi za kweli wakafanikiwa kwa sababu.
Debora, naomba usinipeleke gerezani. Chukua chakula, kula, acha ujinga.
Nakwambia hivi, siri.
Oh baby, yeah, so promise. Ahadi ni neno dogo, lakini lina uzito mkubwa moyoni. Inaweza kujenga maisha, inaweza pia kubomoa ndoto. Sikiliza.
Naomi, huna sababu ya kujutia sana, kwa sababu unajua haya ndio maisha yetu, lakini mimi kama kakako sitakubali hili liishe hivi hivi.
Kaka, wewe haujui ni jinsi gani nilivyo na uchungu na elimu ili nije kuikomboa familia yetu.
Naomi, hilo nalijua, na ndio maana napambana usiku na mchana ili uende shuleni.
Sawa, naziona jitihada, ila nilikuwa na jambo nilikuwa naomba nikushirikishe.
Ah, jambo gani?
Kaka, nimepata mfadhili wa kunisomesha na ameniambia nije nikuombe niende nikaishi kwake anihudumie akiwa ananiona.
Kweli? Oh, hapa nimeamini Mungu hamtupi mja wake kabisa. Kilio chetu kimefika mbele zake.
Kaka, mimi nashukuru kwa kulipokea ombi langu kwa mikono yako miwili.
Yaani mimi sitaki niwe kikwazo wewe kuikosa elimu tena. Naomba ukajiandae, pia jiandaa. Ah, wewe nijulishe tu mambo.
Ukichanganya ahadi na tamaa, mwisho wake mara nyingi ni majuto. Ukichanganya ahadi na usaliti, mwisho wake ni maumivu.
Joda, nilisema sitokusumbua tena kwenye masuala yangu, lakini kwa hili naomba msaada wako.
Mrs. Mwesha, jambo gani tena hilo? Kumbuka sasa hivi nakula pensheni zangu. Sihitaji tena unihusishe kwenye masuala yako ya mauaji kama ilivyokuwa awali.
Hapana, hili la sasa sio la mauaji, bali ni la mapenzi.
Mapenzi, mimi na wewe tushamalizana. Kwa sasa hatuwezi kudate tena. Nashangaa bado unanifuatilia.
Joda, tuliza mzuka. Hili ni dili na ukifanikisha takulipa zaidi. Kiujumla ni dili lenye ofa ndani yake.
Ni dili gani hilo? Hebu naomba kujua.
Ewa. Huyu ndio Joda anayemfahamu sasa. Mtu wa kazi. Akipewa kazi lazima afanye kazi. Ulikuwa wapi tokea mwanzo? Unamuona huyu mwanamke? Hebu mtazame kwa makini. Nataka ufanye juu chini, awe mtu wako, umtumie kisha umuue.
Nakumbuka siku uliponishika mkono, ukaniambia mimi ndiye wa mwisho moyoni mwako, ukaniahidi nyota na mwezi, ukaniahidi furaha zisizoisha. Nilikuwa mimi.
Ahadi njema huleta utulivu wa nafsi. Ahadi mbaya huleta matatizo. Tuwe makini na promise. 약속은 믿음입니다. Ahadi ni